Tunarekebisha baadhi ya hatua zilizokuwa zimetangazwa na DC jana. Jambo hili haliwezi kuwa la kila mtu. Lazima tumtafute mhusika apatikane, airejeshe au aface charges kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri kuhusiana na wizi wa mali ya umma. Kwa utaratibu ule tunaurekebisha kwamba watu 130 na ngapi? Na saba, haiwezekani wote kwa pamoja wakaiba kitu tunaita ultrasound. Wote kwa pamoja, na wengine wako nane nane, wengine wako nyumbani likizo, wengine wako wapi. Hilo ndio tunalirekebisha. Lakini sasa kamanda afanye kazi yake, na kwenye kazi yake hatumfundishi, anajua mwenyewe. Kama serikali tunavyo vyombo vya dola ambapo kuna watu wanalipwa mishahara yao kwa kazi hizo za kiuchunguzi. Tunataka hicho kifaa kirejeshwe. Kama mlivyorejesha kile kingine cha darubini, hiki nacho kirejesheni, hata kwa staili tofauti, lakini kirejeshwe.
Wakiwa na nyuso za matumaini, wafanyakazi wa hospitali hiyo wameeleza mapokeo ya uamuzi uliotolewa na mkoa.
Tumeshukuru sana kwa kiongozi wetu msamaha aliyotutolea, kwa sababu tangu jana watu tumelala tuna pressure. Tunaugua kwa sababu tumeugua pressure tangu jana baada ya kuambiwa kwamba kila mtu alipe. Mimi uwezo wangu ni mdogo, mshahara wangu ni mdogo. Nilikuwa sioni pesa ya kulipa ile kifaa.
Katibu wa chama cha wafanyakazi sekta ya afya mkoa wa Simiyu ameeleza uamuzi uliotolewa na mkuu wa wilaya kuwa kinyume cha sheria.
Kile kilichokuwa kimeamriwa jana na DC kimsingi kiko kinyume na utaratibu kisheria. Sawa, hatukubaliani na ultrasound kuibiwa, lakini DC alikuwa ameenda hatua za mbele zaidi kutokana pengine na uchungu waliokuwa nao na kifaa hicho kupotea. Lakini tunashukuru uongozi wa mkoa kwa sababu unatambua sheria, kanuni na taratibu.